Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kipindi cha mfungo watu hutumia muda wao kuweza kutoa sadaka kwa watu wasiokuwa na uwezo, lakini pia vilevile huweza kuwasaidia watu katika matatizo mbalimbali ambayo wanakumbwa nayo. Sasa sote tunatambua kwamba mzee Abduli amekuwa akikumbwa na changamoto mbalimbali za maradhi, na hivyo basi naweza nikasema Zari the Boss Lady ameweza kufichua kwamba yupo tayari kuweza kumsaidia mzee Abduli. Ni jambo ambalo wengi limewafurahisha, lakini pia vilevile kila mmoja amejaribu kuzungumza kwa upande wake na hata kudai kwamba litakuwa ni jambo zuri, na wengi wamempongeza sana mrembo huyo. Isitoshe, naweza nikasema jambo hili lilikuwa likisubiriwa kwa hamu na wengi walikuwa wakisema mbona kama kuna wanawake ambao wameweza kuzaa na Diamond Platnumz, lakini pia vilevile wana uwezo wa kuweza kumsaidia mzee Abduli. Awali tuliweza kuona Hamisa Mobetto alikuwa ni mmoja wa watu ambao walijitoa sana kuweza kumsaidia mzee Abduli, lakini sijajua aliweza kukumbwa na nini mpaka kuweza kuachana na kumsaidia mzee huyo. Mwisho wa siku tuliweza kuona maneno mengi, lakini achana na ile scenario ambayo iliweza kutokea, ambayo ilikuwa naweza nikasema ni kama movie fulani hivi ambayo wengi mpaka kesho hawaelewi mwisho wake uliishia wapi. Kiukweli naweza nikasema ni jambo ambalo liliweza kuwashangaza watu wengi, lakini pia vilevile lilikuja kuleta mzozo mkubwa na kila mmoja akijaribu kuzungumza kwa namna yake vile ambavyo alikuwa akifikiri. Naweza nikasema itoshe kwamba kama Zari kweli atakamilisha jambo hili na kuweza kumsafirisha mzee huyo na kwenda kumsaidia katika masuala ambayo amekuwa akikumbwa nayo, basi inaweza likawa ni jambo zuri na ni jambo kubwa. Moja kwa moja, kabla hatujaweza kupata statement ambayo ameweza kuizungumza Zari, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, na utaendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Bwana Zari ameamua kuonesha upendo, na hii naweza nikasema itoshe kuonekana kabisa kwamba ni zaidi ya upendo. Sasa kuna wale msemo ambao umekuwa ukizungumzwa sana sasa hivi. Kwa mfano hapa tunavyozungumza, unaweza ukaona mtu anakuja kucomment na kusema kwamba kwani mzee Abduli mwenyewe anasemaje? Sasa je, Zari baada ya kuonesha moyo wa kumsaidia mzee Abduli, je, mzee Abduli mwenyewe ana lipi la kuzungumza au ana nini cha kuweza kuongeza? Moja kwa moja naweza nikasema mzee Abduli ni mmoja wa wazee ambao wamekuwa na busara za kutosha, lakini pia vile vile ni mmoja wa wazee ambao wamekuwa wakihitaji msaada kwa muda mrefu zaidi, na hii inaweza ikawa ni jambo ambalo linaweza likamsaidia yeye kuweza kupona, kwa sababu ni masuala mazima ya matibabu atakwenda kupatiwa. Lakini Zari ameonyesha uzalendo, kwa sababu huyu mzee kabla ya mambo yote ambayo yameweza kutokea alikuwa ndiye baba mkwe wake, aliweza kuzaa na kijana wake kwa maana ya Diamond Platnumz. Kabla ya taarifa ambazo tuliweza kupewa na kuambiwa mzee Abduli si baba yake mzazi na Diamond. Sasa je, Zari amefanya kama nani? Inaonyesha moja kwa moja kwamba ni jambo ambalo ameweza kuguswa nalo, na kama si kuguswa nalo basi huenda ukawa ni mkono wa Diamond Platnumz mwenyewe kwa kumtumia Zari ameamua kuweza kuonesha mshikamano wake kwa kuweza kumsaidia mzee. Labda alihisi kwamba mzee kutokana na hasira na mambo ambayo yaliweza kutokea, huenda akawa bado ana yale machungu ambayo yaliweza kuzungumzwa, lakini akaamua hata kukataa, kwa sababu tuliweza kusikia mzee Abduli akifunguka mambo mengi na mazito na kudai hata ikiwezekana Diamond Platnumz aweze kubadilisha jina na asiweze kuitwa tena Nasibu Abduli Juma kama vile ambavyo ilikuwa awali, na kudai kwamba ikiwezekana basi aende akaoneshwe kaburi na mama yake la baba yake mzazi na aendelee kutumia majina ya baba yake. Hiyo ilitosha na kuonesha kabisa kwamba mzee Abduli alikasirishwa sana na kitendo ambacho kimeweza kufanywa na ile familia, na hata yeye pia alidai na kusema huenda wamenitenga kwa sababu mimi ni maskini, sina kitu. Ningekuwa nina kitu basi wasingeweza kunitenga, lakini pia vile vile Diamond Platnumz na familia yao wasingekuwa na kitu chochote kile, huenda mpaka leo hii ningekuwa nao hapa nyumbani tukiendelea kutafuta ngawila. Sasa jambo hilo linaweza kuwagusa watu wengi, kwa sababu katika kipindi hiki watu wameendelea kufanya mambo makubwa na mazuri ambayo wanaamini kabisa kwamba wanaendelea kujitengenezea thawabu kwa Mwenyezi Mungu, ili siku atakapotoweka duniani basi likawe ni jambo zuri na ni Jambo la kuwasaidia huko ahera. Sasa kwa upande wake Zari ameona ni jambo zuri kuweza kumsaidia mzee Abdul, na ni mzee ambaye tokea sekeseke lile limetulia limetokea, ni mzee ambaye ametulia, hajawa na rongorongo nyingi, lakini pia vile vile mzee ambaye ameamua kudili na maisha yake, kwa sababu alikwambia kama huko hakuna msaada, kwa nini niendelee kujinyenyekeza sana? Kwa sababu hata mambo ambayo yamekuwa yakiendelea yamekuwa hayaninufaishi kivile. Kwa hivyo aliamua kukacha zake na kusepeza, aendelee kudili na mishe zake kama ambavyo alituambia alikuwa akidili na masuala mazima ya uuzaji wa viatu, kwa maana ya viatu anakwambia alikuwa akiuza viatu grade A. Sasa jambo hili naweza nikasema limeweza kuwashangaza wengi na ni jambo zuri. Sasa Zari anaweza akawa amemsaidia mzee Abduli kama akiamini kabisa kwamba huyu ni babu yake na Tiffah na babu yake wa Nillan, licha ya kwamba wanafamilia wao wameweza kulikataa jambo hilo, lakini mwisho wa siku wanakwambia kama ilishakuwa na basi itaendelea kuwa hivyo tu, hakuna namna. Kiukweli naweza nikasema Zari anaendelea kuonesha mchango wake katika jamii na watu wataendelea kumkubali siku hadi siku. Achana na maneno ya watu ambayo wanazungumza, lakini story kubwa ikiwa ni ile ambayo inaaminika kabisa kwamba jana aliweza kuelekea Diamond Platnumz huko nchini Afrika ya Kusini ambako waliweza kukutana na mambo mengine yakaweza kuzungumziwa kwa namna moja ama nyingine, na tuliendelea kuona issue zikiwa zinazungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wengi wakidai kwamba Simba amekwenda kufanya nini, na hilo naweza nikasema lilikuwa ni jambo dogo sana, kwa sababu tunatambua Simba akiwa huko na yeye pia ana familia, lakini pia vile vile ana watoto. Jambo jingine ni kwamba Simba aliondoka ghafla na wengi wakaendelea kuuliza, na hata wengine wakidai kwamba labda ameenda kukamilisha masuala yake ya ndoa. Sasa maswali yamekuwa ni mengi, lakini majibu yake ni machache. Lakini kuna mwangaza wa kuweza kupata majibu hayo, kwa sababu kama kweli Simba baada ya kufika tu nchini Afrika ya Kusini aliweza kuelekea mpaka Pretoria ambako ipo familia yake, na pia vile vile tunatambua kabisa kwamba Zari yupo huko, na mambo mengine tuliweza kuyaona siku ya jana. Naweza nikasema ni jambo zuri na ni jambo ambalo linaweza likawa limeanza kutoa taswira na mwangaza kwamba huenda pia jambo hilo likawa linakamilika au likatokea, kwa sababu waliwahi kuahidi kwamba kuna muda anatamani sana kuweza kukamilisha jambo hilo la kuweza kuoa na kufunga ndoa mara moja, ambapo pia vile vile wanafamilia wake wameendelea kulizungumza. Lakini ishu kubwa hapa ambayo inazungumziwa ni msaada ambao anaelekea kutoa Zari, yeye mwenyewe akiwa amefunguka baada ya kuweza kuhojiwa na kudai kwamba kuna uwezekano wa yeye kuweza kukamilisha hii issue ili mzee Abduli aweze kuwa mzee mwenye afya njema. Sasa ajiulize, mzee Abduli kuumwa kwake, taarifa hizo Zari amezipata kutoka kwa nani? Moja kwa moja kuna ile ambayo nimeshakwisha kukwambia, labda huenda mkono wa Diamond Platnumz upo hapa na unahusika kwa namna moja ama nyingine ili uweze kukamilisha jambo hilo na mzee aweze kupewa matibabu. Lakini tu kutokana na issue ambazo zimekuwa zikiendelea za kifamilia zaidi, Diamond Platnumz hakuwa ameamua kuweza kutumia njia yake kwa maana ya yeye mwenyewe kuonekana anatoa msaada, na hivyo akaamua kumtumia Zari the Boss Lady kutokana na jambo kwamba aliwahi kufunguka Simba na kusema mama yake kwa maana ya Bi Sandra aliwahi kukasirishwa na jambo ambalo lilikuwa likifanywa na mzee Abduli, akidai kwamba hasaidiwi licha ya kwamba wamekuwa wakimpa vitu na misaada mingine kama hiyo. Sasa moja kwa moja naweza nikasema unayo nafasi kubwa. Je, kwa hili ambalo inaonekana Zari anakwenda kulitekeleza la kuweza kumsaidia mzee Abduli, atakuwa amefanya kitu kizuri au kuna nini ambacho atakuwa amekitenda? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na umebaki nasi. Asante sana.